Wanazuoni wa usulul fiqhi kuna kaida ambayo kwamba wameiweka, wakasema baada ya kufanya istiqrai katika lugha ya Kiarabu, wakasema almufradu almudhafu yaumu, wakati kitu kinapokuwa ni kimoja lakini kikategemezwa kwa mtu, basi huwa chaenea ni vitu vingi. Wa in ta'uddu ni'mat Allah, waweza kuona Qur'ani imesema neema moja ya Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya neema pana neema, ndani ya neema pana neema, binadamu hawezi kutambua. Tukipiga mfano ni kama neema ya jicho. Jicho ni kitu kimoja, twajua ni neema katika neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia neema moja ya jicho, lakini jicho hili lau utaliingia ndani kiusomo utakuta neema nyingi ndani. Utakuta jicho hili haliwezi kuona mpaka litumie vitu ambavyo kwamba vaitwa adasat, ndio zikufanye uone. Adasat ni vitu ambavyo kwamba vakufanya wewe uongeze mwangaza katika kuona na upunguze. Hizi zote ziko ndani ya jicho. Mwenyezi Mungu akiharibu kitu kimoja katika vitu hivyo, jicho halioni na utakuwa unalo. Ndio pale wanazuoni wakasema ndio hikma ya Mungu kusema neema moja tu yake, lau mutataka kuhisabu hamwezi kuidhibiti. Katika neema moja, mguu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia uje nao msikitini hapa, wewe wahisabu ni neema moja ya mguu, lakini huelewi, hatuelewi katika mguu pana mambo mangapi ambao kwamba yako mpaka kuruhusu ile hatua yako iinuke kuja msikitini. Kwa hivyo neema moja ya mguu ndani yake pana neema nyingi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka.